Bana, kwenye ukurasa wa Instagram wa Say Nation leo kuna tamko ambalo amelitoa yeye mwenyewe ambaye anajiita Say Nation kwenye mtandao wa Instagram. Anasema kwamba kula wali dagaa, yani kula wali dagaa, kula wali dagaa ni kudhalilisha mchele. Haya, kwa nini isingekuwa wali nyama, wali maharage? Ni kudhalilisha mchele na badala yake imekuja kuwa wali dagaa. Sasa nikuulize, ushawahi kula wali dagaa? Kwani wali dagaa una ladha gani? Kitu gani kinakuwa kimepungua labda kwenye wali dagaa? Test yake ikoje? Unadhani kwa nini Say Nation amesema kwamba kula wali dagaa ni kudhalilisha mchele? Why? Haya, mimi sio msemaji sana, naye mwanangu Rhino King kutoka The Mafik. Mwanangu, wewe unasemaje? Najua bado ni bachelor, unajipikia mwenyewe na nini. Kula wali dagaa ni kudhalilisha mchele. Mboga gani ambayo unaipendelea zaidi kwenye pishi la mchele?
Huyo sio mlaji.
Bwana we.
Chakula kidhalilishwi, chakula kinalika kutokana na uwezo. Kwa hiyo nikila wali dagaa ni kitu ambacho mimi napenda. Kwa hiyo kama napenda nadhalilisha vipi sasa? Ni mtu fulani ambaye ana mapungufu mapungufu hivi ya mawazo mawazo. Yaani akili zake zinawaza vitu fulani ambavyo ni vidogo vidogo, yani unaelewa? Kwa sababu kula wali dagaa. Sasa au ni swali kwa sababu najua napenda wali dagaa ni mbona sielewi.
Ndio chakula chake nini huyu jamaa?
Acha nikwambie, no. Mimi siwezi kudhihaki chakula kwa sababu mimi ni mtoto wa Kiislamu, najua chakula kinapatikana kwa shida sana. Kama unaona dunia tunaparangana, tunasumbuana ni kwa sababu ya kutafutia tumbo. Kwa hiyo tumbo likipata kitu ambacho kinaweza kufanya tu maisha yakaendelea, hakina wasiwasi. Kwa hiyo mambo ya kudhalilisha chakula, ukifuatilia mchele hujaandikwa kwamba eti mchele ile chakula chake inatakiwa mchele inatakiwa uchanganyie si maharage si vitu gani. Tunajiongeza sisi kwa sababu ya shida zetu. Yeah, kwa hiyo
Lakini hii pia ni sehemu ya chakula chako ambacho unapenda.
Of course mimi napenda wali dagaa.
Umetisha, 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 umetisha.
Yaani wali samaki, mimi napenda shombo. Mimi ni mtoto wa ziwani, mimi ni mtoto wa Kimanyema, mtoto wa ziwa Tanganyika. Kwa hiyo mimi wali dagaa ni moja kati ya starehe zangu pia. Kumwambia alisema hivyo anikome.
Da, blessing sana kwa wale wote ambao mnaheshimu chakula, iwe wali dagaa, wali mboga za majani na nini, mboga mboga. Ni kama ambavyo amesema Rhino King, ili mradi siku ipite. Mkono uende kinywani, basi inatosha kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho amekujalia. Endelea kunifuata kwenye ukurasa wangu wa Instagram @prafpaparaz.